Ofisi ya Udhibiti wa Ubora wa Samaki, Viwango na Masoko Manispaa ya Musoma mkoani Mara imekamata tani 57 za samaki wadogo waliovuliwa kabla ya muda unaostahili. Endapo samaki hao wangevuliwa baada ya mwaka mmoja wangekuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 680, na wangevuliwa baada ya miaka 3 na zaidi thamani yake ingekuwa zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 200. Augustine Mgendi anaarifu zaidi.
Serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi kutokana na vitendo vya uvuvi haramu na usiozingatia sheria, hatua ambayo kwa sasa imelazimu kupambana na vitendo hivyo, huku wananchi wakiwa ni wadau muhimu. Afisa uvuvi msaidizi mwandamizi Mkinze Rajabu amesema taarifa za kukamatwa kwa samaki hao tani 57 zilitolewa na wananchi wakati mmiliki wa samaki hao akiwa katika harakati za kuwasafirisha.
Baada ya mzigo huu kushushwa kutoka kwenye gari, mmiliki akawa anatafuta usafiri wa kupeleka vijijini kwa ajili ya kutafuta masoko, na ndipo wasamaria wema walivyoona mzigo huu wakatoa taarifa, tukaenda kufuatilia.
Afisa huyo akaeleza thamani ya samaki hao kama wangeachwa na kuishi kwa zaidi ya mwaka mmoja au zaidi ya miaka 3.
Tani 57 hii mara kilo 2, kila samaki tumchukua kakua kwenye kilo 2, tunaweza tukapata jumla ya tani 114,000. Tani 114,000 ya hawa samaki wadogo wakikua kwenye ukubwa wa kilo 2 na zaidi, ukimuuza mara kilo moja shilingi 6,000 utapata shilingi milioni 680 na zaidi, ambao ni pesa nyingi sana imepotea kwenye uvuvi wa hawa samaki wadogo. Lakini pia tukimwacha zaidi ya miaka 3 na kuendelea, samaki huyu atakuwa kwenye kilo 5 na kuendelea, ambapo thamani yake katika soko itakuwa iko juu. Na hizi tani 57 ukimwacha katika kilo 5 na kuendelea, samaki huyu utapata tani 285,000, ambao ukimpeleka sokoni ukamuuza kila kilo shilingi 8,000 utapata jumla shilingi bilioni 2 milioni 280.
Na baadhi ya wadau wa uvuvi wakaiomba serikali kuangalia jinsi ya kuboresha vitendea kazi iwe rahisi kupambana na uvuvi haramu.
Naomba serikali iunge mkono wale waliopewa mamlaka ya kuzuia zana hizi za uvuvi haramu ili rasilimali yetu iendelee.
Kwa sasa tulikuwa tunaomba serikali na yenyewe pia ionekane kutoa mchango kwa ajili ya kuweka sapoti kwa vitengo vya doria kuweza kupambana na uvuvi haramu.
Augustine Mgendi, Azam News, Musoma.